The word of the year that we were given is from the book of Zechariah, chapter number 9, verse 12. Zechariah, and those who are there in Kesha, we expounded this word more. And I'll give you only some few points. And when we are given the word, Bwana asifiwe sana, tell your neighbor, it is for you to take the word or to reject the word. Praise be to God. But as your leader, I take the word and I am running away with it. Bwana asifiwe sana. Because I am not above my bishop. He is above. The grace we are enjoying here, it is because of him. I honor those fathers. Furthermore, Bishop Kimani, I talked to him yesterday but one, and he told me to say hi to you.
Amen.
And he told me, even our celebrations, he will tell me the date because he must come and celebrate. He started this church.
Amen.
He said he must be there. Aniambia angalia karega anipe nini. Ni jana asubuhi. Ni juzi asubuhi. Jana ilikuwa hii ni Friday asubuhi. He told me to say hi to you, and he told me with our ordination, celebration, and celebration of the 9 years here, he will grace that occasion.
Amen.
And he'll be the minister.
Amen.
And so we are honored.
Amen.
I believe this year God will honor us with even Akina Bishop Dulcin, even Bishop Mark, we will invite him here because we honor them. We want that grace to fall on us. Bwana asifiwe. People say, Pastor, say, we say many things. Let me tell you, power of death and life is in there. If you don't speak, you will never possess.
Amen.
Whatever you don't mention, it will never happen in your life.
Amen.
Bwana asifiwe sana. And when it happened, and I was ministered by somebody, another in garage. Aliniambia, Ogora, unajua pastor, watu wakiomba, Bwana asifiwe sana. Alinihudumia na nikafurahia, hakujua. Watu wa Kristo wakiomba, shida ya Wakristo wanafikiria Mungu ni switch. Ati nimeomba nipewe. Akaniambia hawafikirii kuna wengine waliomba mbele yao. Kwa hivyo labda waliomba wakiwa wa 100 million. Kwa hivyo na wanataka majibu saa hii. Na kuna waliomba sama. Kwa hivyo Wakristo wanafaa kuwa na patience. Kungojea. Juu wewe umeomba leo, kuna waliomba walifuata hata wamekaa mountain for a whole year. Akanihudumia sana. Akaniambia sasa yule mwerevu ni yule anaomba saa hii na hata akijibiwa Julai atukuze Bwana. Bwana asifiwe sana. The theme of the year 2026, it is the year of double harvest. The year of double harvest. Whatever you received 2025, expect to receive double. The blessings that you had in the year 2026, expect to receive double. The sicknesses that were there in the year 2025, I tell you, you do not expect to see them anymore in 2026. For the year 2026 is the year of double harvest. The prayers you planted in the year 2025, it is here when you harvest those prayers double. The giving you gave in the year 2025 and you pressed, you waited upon God, it is the harvest year. And you got the harvest double. Hallelujah. Praise be to God. That is our thing that you guide us this year. The Bible says, let us read together. Return to the stronghold, you prisoners of hope. Even today I declare that I will restore you. I will. Nimekosea kidogo. Let's read. Return to the stronghold, you prisoners of hope. Even today I will restore double to you. The Lord made a declaration Declaration in other words ni tangazo. Tangazo kutoka kwake Mungu linasema rejea kwenye ngome yako. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Your stronghold ama stronghold ni ngome yako ya imani. Bwana asifiwe sana. Urejee kwenye ngome ya imani na uamini na uamini na uamini in the year 2026. Bwana asifiwe sana. Ni kuamini 2026 ya kwamba kile Bwana ameahidia kwa neno na atakutimizia kwa jina la Yesu. Kile Bwana ameahidia watoto wako kwa neno, uamini atatenda, na utaamini na utajie Bwana. Kama Mary alisema, Sarah Kendi alisema, niseme kwani ni jambo lipi hilo? Tell your neighbor, neighbor, return to your stronghold. Return to your foundation. Rejea kwenye misingi yako ya imani. Na ukirejea mahali pale, I assure you, hili neno Bwana ametangaza litatimia juu ya maisha yako. Amesema atakurejeshea double double. Kila kitu ulipoteza kwa ajili ya Yesu, ametangaza atakurejeshea double. Hakuna huzuni 2026. For the Lord is restoring you double. Not to another person, but to you. Do you believe? Unaamini? Bwana asifiwe sana. A stronghold, we were told it is a place of total control. God is in control of your life. Bwana asifiwe sana. Sasa ondoka kutawaliwa na wanadamu. Ondoka mahali unatawaliwa na roho chafu. Rejea kwenye mahali that Jesus will take total control of your life in Jesus' name. Bwana asifiwe sana. Tell your neighbor, neighbor, return to a place of faith in Jesus, that Jesus may take total control over your life, over your life. Achilia Bwana awe Bwana na ashughulikie mawazo yako, moyo wako, maisha yako, kazi yako, na ataifanya kuzalisha double, double, double. Celebrate Jehovah. Stronghold is a place where Jesus is taking total control. Those who told you you die, I am here to declare the word of God. The Bible says, even today I declare that I will restore double to you. Bwana asifiwe sana. A servant of God I preached during Kesha. He told God gave me a message during Kesha. Elijah was anointed servant of
Amen. Amen.
There is a helper of Elijah called Elisha. Bwana asifiwe sana. Elisha aliuza ng'ombe zake, utajiri wake, amfuate Elijah. Bwana asifiwe sana. Tell your neighbor, for you to be restored double, there are things you must sell. Mali ile ulikuwa ukifikiria ndio una depend nayo, ni lazima uiuze. Watu wale ulikuwa ukifikiria wakiondoka hutaishi, ni lazima uwaondokee ili ufuatane na Yesu. Neighbor, follow Jesus. Follow Jesus. Decide to follow the instructions of Jesus. As Elisha followed Elijah, Bwana asifiwe.
Amen.
Tell your neighbor there were many other prophets, but they refused to follow Elijah. But there is one called Elisha who decided to follow Elijah. Sema,
My Father and my God, may the grace that was upon Elisha flow in my life, that I may discern the true servants of God and that I may follow them irrespective of the circumstance, in the name of Jesus. Celebrate Jehovah.
And you know, Elisha learned so much from Elijah, and he never wanted to equate himself to Elijah. Nĩendete kwĩiganania na Elijah. Bwana asifiwe sana. But he humbled himself.
Amen.
Let me tell you, my dear ones,
For you to receive double in the year 2026, you must have the anointing of humbling yourself before the servants of the Most High God, as Elisha humbled before Elijah.
Amen.
One is following, even if all the others have refused to follow. Even Jesus, we are following Jesus, and there are so many people outside here, even in this area, who have refused to follow Jesus. Ambia jirani ni uamuzi. Elisha aliamua kufuata Elijah. Other prophets wakakataa. Number two, he deliberately chosen to humble himself before Elijah. But he refused to equate him with Elijah. Nĩaregire kwĩiganania na Elijah. Akiuga ngwenda gũkorwo ndĩ ngombo ya Elijah. Mwathani agocwo.
Year 2026, for you to receive double harvest, you must now come from the level where you are equating yourself with the other servants, but you humble yourself, for Christ humbled himself.
Yesu alinyenyekea. Bwana asifiwe sana. Alikuwa Mungu hakujilinganisha na Bwana. Bwana asifiwe sana. That is point number 2 for you to receive double harvest. The point number 1 was, is it a good class this one? Bwana asifiwe sana. Follow without questioning. Follow without murmuring. He never questioned Elijah, but he followed him. He respected his vision. Bwana asifiwe sana. Number 3 is you must honor the vision. That is what I'm telling you. Whatever Bishop Mark told us to do, that is what we are going to speak about. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana ni agocwo. Kulikuwa na Miriam na Aaron. Wakasema, kwani Mungu anaongelesha Musa tu? Si hata sisi ni watumishi waweza tuongelesha. Bwana asifiwe sana. Vita yao na Mungu ikaanza. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe sana. I declare in Jesus' name. Bwana asifiwe sana.
May you swim and grow in the vision of double harvest in Jesus' name.
For you to follow and swim in it. Bwana asifiwe. Hallelujah. Elisha served Elijah. Ni lazima utumikie Bwana in the place that you are in. Mahali walikuwa alitumika bila vita. Bwana asifiwe. May the same grace be upon you. Bwana asifiwe sana.
When Elisha was to be taken to heaven by God, there were prophets in the book of 2 Kings chapter number 2 who were discouraging
Elisha from following Elisha to the end.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
3 times they told Elisha, don't you know your servant will be taken by God? Stop following him again.
Akawaambia,
Shut up.
I know. There is a time you are, there is time to tell your discouragers. Nyamaza, ninajua.
Amen.
Ni lazima ufike kiwango ya kuambia watu wale wanakuambia usitumikie Bwana, mwambie nyamaza, ninajua hukuniita, si wewe nafuata.
Amen.
Akawaambia sifuati nyinyi, nafuata my master Elijah. Bwana asifiwe sana.
Amen.
I pray in the year 2026, may you have the grace to tell false prophet, shut up.
Amen.
For you know whom you believe. For you know whom you follow. My Father, sema my Father and my God, in the name of Jesus, as Elisha told the other prophets that they stop now telling, they stop guiding him because he had the wisdom of God.
Stop guiding him.
May you have the same spirit of stopping your discouragers, ya kunyamazisha wale wanakuvunja moyo. Sema nakataa, nakataa kwa jina la Yesu. Wale wataleta maneno ya kunivunja moyo, I declare, Satan, get behind me in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Yeye aliwaambia ninajua ananyakuliwa, lakini mimi niliamua kumfuata mpaka mwisho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
You tell your neighbor, neighbor, follow Jesus to the end. Follow the vision of the bishop to the end of double harvest. If you sang 2 songs last year, now you sing 4. If you preach now open ears 10 times, preach 20 times.
Amen.
If you ministered, if you witness to 5 people, you will witness to 10.
Amen.
If you earned only 100,000 last year, this year you will earn 200,000. Unajua ni vizuri kuelewa double harvest. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ulipanda kitu last year, utavuna. Elisha akapanda kutumikia Elijah. Bwana asifiwe sana. Until it reached a time when even Elijah himself told Elisha, do you know I'll be taken to heaven by my master? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Elisha said, yes, I know. Akamwambia rudi. He told him, as God lives. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. I was waiting for them to give me. So he said, but he said, as God lives. Hapo hakuna imani.
Amen. As the
Bwana asifiwe sana. Itafika wakati nikwambie toka. If you are wise, you will remain.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ilifika.
As the Lord lives.
So sasa soma hii. Na Elijah. Na wakati wa kamanda unapiga wa kamano eta. Unavaa nguo ukienda unarudi. Unaenda halafu nakukuta kwanza ulifika mbele.
Amen.
Hebu angalia vile hapa. For you to receive double, double harvest. Unafikiria ni rahisi? Kuna changamoto kwa watu, kwa wale Wakristo wengine. Bwana asifiwe sana. Kwa familia yetu changamoto ni tele. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata kwa mtumishi yule mwenyewe anakutabiria. Bwana atukuzwe. Hebu soma hapa usikie. Then Elijah said to him, Elisha, stay here. Na hapo unajua ni master ni kumuamurisha. Aya, Bwana asifiwe sana. Sasa soma amri ya Elijah kwa Elisha. Then Elijah said to him, Elisha, stay here. Please, let the Lord has. For the Lord has sent me unto Jericho. But he said, as God lives, as your soul lives, I will not let you leave you. So they came.
Kama vile Mungu anayeishi, Mungu wako vile anayeishi.
Amen. Amen.
Kule nyuma wameingia na msirudi kwa last year.
Bwana asifiwe sana.
Alimwambia kama vile Mungu wako Elijah na Mungu wangu anaishi. Haleluya. Bwana asifiwe. Na kama vile ninaona unapumua hujakufa. Wewe Elijah niliamua kufuata ndukuete we muoyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. I will not leave you. Sitakuacha hata unifanye nini, hata unisukume, hata unidharau, sitakuacha. Bwana asifiwe sana.
Alimwambia hivyo kwa nini? He knew what he was carrying. He knew what Elijah was carrying. Alisema niondokee anointing kama hii, niondokee miujiza
na sitapokea. Hallelujah. Tell your neighbor, neighbor, you must be reached, you must reach to a level where you even address the servants of God with a lot of respect, telling them, as God lives and as you live, I will not leave you until you bless me. Mpaka unibariki, mpaka uachilie baraka. Celebrate Jehovah.
Unajua, there are so many people wanahangaika. Ukiacha the anointing, unahangaika, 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 unasema sema, hiyo yote ni wewe itakula, maana ni wewe uliondoka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Aliambiwa na yule Elijah mwenyewe, ondoka. Wewe si nataka kuenda, akamwambia kama vile Mungu anaishi na wewe naona unapumua unaishi, hakika sitakuacha. Bwana asifiwe. Hallelujah.
Hey, praise the Lord. Wakavuka Jericho pamoja. Ikafika wakati mahali hapo 15 akaulizwa na Elisha, kwa sababu umenifuata, nimejaribu kukufukuza, najaribu kuambia uende ukafanye kazi zingine na umekataa. Haleluya.
Hey, media, please, I'm waiting for you to display. Let's speak for the media to display. You know, this year is a year of walking in the spirit. I have mentioned your minds are far.
Okay, let me preach now.
Display what they want.
It reached a point when Elisha asked Elijah, now because you have refused to go, because you have refused to leave me,
what do you want? You must get to the level in the year 2026. Sasa uanze kuulizwa, sasa wewe unataka nini? Maana umening'inia, unataka nini? Bwana asifiwe. Aliulizwa then, because you have refused to go, you have refused to follow others, then what do you want? We are today in that level. God is asking us, what do you want? You must get to a level of refusing to be discouraged by anybody. Tondu gũtirĩ wagwĩtire nĩ Ngai wagwĩti. Tamenya wetirwo nĩ Ngai, wetirwo nĩ mũtumia, wetirwo nĩ mũthuriguo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na kila mtu atapewa uzima wa milele na Mungu wake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Refuse to be discouraged.
There are voices you say no. Say no to the voices that are hindering from tapping your double portion, that are hindering from receiving the anointing of the Lord, that are hindering from you getting to the higher level.
Do you know 2026, the Lord is taking us to a very higher level.
Amen.
You must do things according to the word. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Now read, they have given us. And so it was when they had crossed over that Elijah said to Elisha, ask. Simamia hapo, ask.
Ibada ya kwanza na mwezi huu wa kwanza wa kufunga na kuomba.
Kare tuko niangalie.
Mwezi huu, Bwana asifiwe sana, ni mwezi wa kuitisha Bwana.
The Lord is telling you, ask in prayer, through prayer and fasting.
Amen.
Ask what you want.
Amen.
Now let's read. Ask, what may I do for you before I am taken away from you? Elisha said, hii Bwana asifiwe sana. Before I am taken away from you, kabla niondolewe kwako, ni unataka nikufanyie nini? That your servant has something. Let me tell you the truth. I carry so much for you if only you understand.
Amen. Amen.
But I always say, as if you undermine me, you will never get it.
Amen.
The principles of the kingdom. Kwa sababu huyu alifuata Elijah mpaka mwisho. Elijah akamuuliza, sasa niambie, keturugamane turanie. Riu rĩ, umekataa kwenda, unataka nikufanyie nini kabla sijanyakulia niwende mbinguni? Hebu tusikie this should be our response. Remember, look here, let's read. Please. You have not, there is something you have missed. The Christians miss the word please because they believe they are equal partners. Bwana asifiwe sana. A son will never be equal to the father and mother.
Amen.
Both of them are men. A daughter will not be equal to the mother, but both of them are women. Bwana asifiwe sana. There is someone to say, please. So he said, please. Nakusihi, ndagũthaitha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nĩ kwagĩte Akristiano a gũthaithana, othe nĩ twaithananire. Ona mĩciĩ nĩkĩo mĩciĩ ya Akristiano ĩtarũgamaga, tondũ mimi unifanya nini? Hiyo hakuna boma. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. And whoever humbles is the lesser. Ũrĩa mũnini nĩwe wĩnyihagia. Bwana asifiwe sana. Elisha akanyenyekea, akajua hii mafuta, hizi baraka, hizi nguvu naona zikifanya kazi kwa huyu mtumishi, ningependa zifanye kazi ndani ya hiyo. Ni kumaanisha alikuwa pale, asikuwa zikifanya kazi ndani ya, akajua ili zifanye kazi ndani yangu, they must be imparted.
Amen.
Ni lazima ziachiliwe.
Amen. Amen.
Hazitafanya kazi kwa sababu mmekuwa pamoja. There is impartation.
Amen.
They must be released. Hii Mwathani agocwo.
Amen.
Kama vile hili boma urithi mali ya dad. Like me, I have a kashamba ya dad. Bwana asifiwe sana. Men, where you came, si yangu ya kununua. Hiyo ni pale niligawiwa. Bwana asifiwe sana. But for me to be given that, nilipewa nikiwa mzee. I had to happen for me to be given. Haya, Bwana asifiwe sana. Ati si kupewa juu ni wa huko, nilizaliwa huko. Nilinyenyekea. Bwana asifiwe sana. Hata nilikuta nimegawiwa. Na sijawahi uliza swali, hata mzee alienda bila kuuliza swali. Maana ni ya kupe. Here is Elisha. Akaulizwa na Elijah, tell me what, ask what I may do for you. Uliza kile naweza kukufanyia kabla sijanyakuliwa.
Amen.
I tell you this year. Na ndio tuliambiwa hata kesha, kile utauliza by faith. Na ndio tuliambiwa turudi kwenye ngome zetu za imani, utaipata. Whatever I release you, you receive it.
Amen.
Whatever my bishops released,
I will receive it, and we will receive it as a church.
Haya, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
He asked, he said, please let a double portion of your spirit be upon me. Another version, let a double portion of your anointing. Let me tell you, turenda kumenyana na Ruto, urenda anointing. Then they will start following you. Watakufuata. As long as you are anointed, watakufuata.
Amen.
Anointing inaponya.
Anointing inafufua. Bwana asifiwe sana. Alipo Bwana asifiwe sana. Akamwambia nataka roho hiyo inatumika ndani yako nipate maradufu. Niliona wewe ukisimama na wafalme kama Ahab. Nataka nisimame na wawili. Niliona ukisimama, hebu chinjeni nami nichinje, tuone ni Mungu gani atajibu na moto. Mimi ikiwa wako alijibu na moto, nataka wangu ajibu na moto mara mbili. Ikiwa ni manabii wa uongo waliuawa 450, nataka wauawe 900. Bwana asifiwe sana.
Ikiwa ulifanya mwanamke Msarefathi afanye tajiri kutoka umaskini, nataka nifanye wengi wawe matajiri.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Akasema nimeona tukiwa na wewe ukitenda miujiza, nataka hiyo anointing, roho ya kutenda miujiza iwe juu yangu kuanzia leo,
na watu waione. Bwana asifiwe. Hebu enda basi hiyo ingine tumalize. Hiyo ndio unahitaji double, double, he harvested double anointing. Ndĩrenda magetha ma roho waku maita maya. Ndĩrenda magetha ma magu ũhako waku maita maya. Okorwo nĩ ũrarĩ na ng'ombe, ndĩrenda ũhako wa ng'ombe maita maya. Okorwo nĩ ũrariũkanagia, ndĩrenda ũhako wa kũriũkania maita maya. Double. Tell your neighbor, neighbor, understand the word of God and you stop struggling. Hebu tuone, enda hapo tu. So he said, you have asked a hard thing. Nevertheless, if you see me, let's repeat again. So he said, you have asked a hard thing. Nevertheless, if you see me when I am taken from you, it shall be so from you. But if not, it shall not be so. Elewa neno. Kwa hivyo Elijah alikuwa hakuwa akitaka Elisha apate. Bwana asifiwe sana. Ndio alikuwa akimwambia wewe rudi. Bwana asifiwe sana. Na ndio nimekwambia mimi nitakwambia hata kesho naweza kuambia usikuje. Agĩrĩire kũroka tene. Kwanza korwo aikaraga harĩa Waceke ikara we ũgaikara haha. Wewe nĩ Waceke ndĩrona. Bwana asifiwe sana. Elewa vile aliambiwa. Aliambiwa Elijah akamwambia umeuliza kitu ngumu sana. Mwaka huu ni wa kuuliza vitu ngumu. Umezoea tu vitu nyepesi. Ni wagwitia indo nene. Mwathani agocwo. Wacha kuomba chumvi. Omba shamba, omba nyumba, na ni kwa imani. Omba, omba uwepo wa Bwana.
Akaambiwa umeitisha kitu kigumu sana.
Ambia jirani, jirani okoka vizuri ili uelewe na uwe neema ya kuitisha vitu gumu
zile ambao hujawahi ona
zikifanyika in your life. Anointing hiyo haikuwa imefanya tena ya aina hiyo, hata hiyo ya kwanza ya Elijah haikuwa imefanya kazi kwa Elijah. Na anaitisha mara ngapi? Na hata ya kwanza hajawahi onja. Unaona imani? Mwalimu, tuone imani. Hii ni imani kali. Ya kwanza hujawahi bebesha baiskeli na unaitisha gari. Hiyo ni imani kama ya Elisha. Bwana asifiwe sana. Hey, praise be to God.
Huna ploti na unaambia Bwana nataka nyumba
ya box.
Ndio.
Hiyo inaitwa ni Pastor Jimmy inaitwa aje? Sijui flat roof. Ici cia mabati tena flat. Na wakati huo plot huna. Unakaa 10 by 11. Na unaitisha umesema I receive.
Yes.
Flat roof.
Yes.
Andũ makũra oya thũka atĩ ũguo. Ona meko wĩ mũthũku mũtwe we. Kĩea nĩ ũrĩ na nĩ tũĩ ndũrĩ. Ona ũraikara kanyũmba ga 10 by 12 ũretia flat roof. Hiyo ndio Elisha aliitisha. Akaambiwa wewe umeitisha kitu gumu sana. Ya kwanza hujapata, unaitisha hapo ile power iko ndani yangu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini akalizwa, lakini akaambiwa, lakini kuna lakini Uheshimu the word of a prophet. Akaambiwa lakini ukiendelea kunifuata. Na ujue yule anamwambia ukiendelea kunifuata ni yule alimwambia ondoka usirudi. Bwana asifiwe sana. Na ndio hapo Wakristo wengi wa area hii wakigwa rĩu niona pastor ananiangalia vibaya. Maitho makwa rĩmwe nĩ marĩonaga ta wakũrora ũru. Ona rĩmwe nĩ ndĩgũkemeagĩra. Waigua nĩ ũgũthiĩ nĩ ũrĩgĩthiĩ, no nĩ ma nĩ wate. Reke I'm telling you the truth. Bwana asifiwe sana. Yule alimwambia rudi, akamwambia basi wewe ukinifuata mpaka dakika ya mwisho, na uweke macho yako kwangu, ili nikinyakuliwa na Mungu uone. Unajua naye akapewa mtihani mgumu. Are you ready to pass that test? Uone nikinyakuliwa na Bwana na macho yako ya mwili, uone nimeinuliwa.
Basi hicho umeomba si kazi utafanyia karanga. Bwana asifiwe sana. Kiu nĩkũneo nĩ ũgakĩgwatĩra automatically. Hallelujah. There are automatic blessings.
Ah.
Bwana asifiwe sana. Mtihani ulikuwa uendelee kunifuata na unione nikienda mbinguni. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana ni yagosho. Double harvest ni yale ya wale watafuata neno la Bwana na wafuate Yesu mpaka wamuone, mpaka waonane na yeye. Haleluya. Karinose kete ketarinesa harimosa katarinesa rimase karinose keta.
Akamwambia kweli umeitisha kitu gumu sana. Uwepo ule unafanya kazi, ule unafufua, uwepo ule unabadilisha umaskini, na mara moja muujiza wa utajiri unapatikana. Ukinifuata nione. Bwana asifiwe sana. Let tell your neighbor, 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 neighbor. It is a year of following Jesus.
Maana ndiye mwenye baraka, ndiye mwenye uponyaji, ndiye mwenye kuinua, ndiye mwenye kutajirisha. Haleluya! Ni kumfuata na kumfuata, kukiwa na Jordan, kukiwa na matope, kukiwa na discouragers, kukiwa na false prophets, ni kuandamana na Yesu mpaka aachilie double harvest.
Hebu sikia kama alipata. Mwambie jirani shida ilitokea wakati ulifuata kidogo, ukafikiria safari ni mteremko, ukavunjika moyo. Wakati huo ndio ulipoteza. Kwa mwaka huu usirepeat the same mistake. Ni mwaka wa kufuata, mwaka wa kufuata mpaka uone Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hebu sikia hiyo ya mwisho. Then it happened as they continued. Wale waliseta shule, wale hawakusomeshwa tuwahurumie. Then it happened as they continued on and taught that suddenly a chariot of fire appeared with horse of fire and separated the two of them. And Elijah went up by a whirlwind into heaven. Elijah aliandamana na Elijah wakiongeleshana. Bwana asifiwe sana.
Biblia inasema walipoendelea kuendelea na safari pamoja wakisemezana, Bwana asifiwe sana. Elijah akaona
Whirlwind, oh yeye itakuwa. Enda usome Kikuyu na Kiswahili. Akaona gari ya kuchukua Elijah kutoka mbinguni. Alipoiona, Bwana asifiwe sana, na ilifanyika kama switch. Gari ikashuka kutoka mbinguni wakiongelesha. Ambia jirani hakukuwa na wakati wa kuambiana kwa heri. Ulikuwa ni wakati wa mmoja kuenda mbinguni, mwingine kumuona na kupokea double spirit. Bwana asifiwe sana. Verse 12.
And Elisha, hapa ndio moto. And Elisha saw it. Elijah akao, Elisha akao, na aliambiwa ukinifuata mpaka mwisho na uo. Hebu sikiza. And Elisha saw it and he cried out,
My father, my father, the chariot of Israel
and its horsemen. So he saw him no more. And he took hold of his clothes and tore them into pieces. Akasema, Bwana asifiwe sana. Mungu wangu, Mungu wangu, nimeona gari ya Israeli na wale wanaiendesha, na hakuona Elijah tena. Naye akachukua mavazi yake ya kwanza akairarua. Ni wakati wa kurarua. Ukiona ni lazima urarue mavazi ya mbele, mavazi ya mbele. Thĩna wa kũrĩa ona tũkuo tũrĩa twate. Twatumia. Atumia ciana cikwĩnyarara na kwĩmena na kwĩthũra. Ni lazima ni wewe utatoka hapo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yeye akaona, akararua nguo zake za mbele. Hebu sikia, alipozirarua alifanya nini? He also took up the mantle of Elijah that had fallen from him and went back and stood by the bank of the. Alipokea kitu kutoka kwa Eli. Elijah alimuachia vazi. Oh my God, unahitaji hiyo vazi. Hakumwachia pesa, hakumwachia mashamba, hakumwachia kanisa, alimuachia vazi la, na hilo vazi lilikuwa limebeba anointing. Mzee hakukuachia mbembe ile alikuwa amepanda mwaka huo, alikuachia shamba ile utapanda milele. May you desire whatever Elijah said,
it happened to Elisha when Elisha followed all the instructions. Tell your neighbor, neighbor, if you follow the instructions of God, that issue you want from the Lord, I assure you the Lord will do it for you. As he did it to Elisha, itatendwa kwako na utalitukuza jina lako.
Sasa Biblia inasema akarudi na hiyo nguo. Bwana asifiwe sana. Muujiza wa mwisho ule Elijah alitenda, Bwana asifiwe sana, ulikuwa wa hiyo nguo yake kufanya maji isimame na kuwe na njia. Utaacha hii story, najua Bwana anatengeneza njia. Wewe utakuwa ukisema na kuwe na njia. Bwana asifiwe sana. Alirudi na hiyo vazi. Bwana asifiwe. Kufika Jordan akasema muujiza wa mwisho wa Elijah ulikuwa kufanya njia hii maji isimame pande zote mbili, tukapitia hapo. Nataka kujaribu nione juu nimemuona akienda, kama mimi nitaweza kufanya njia. Na ujue watu wengi mwaka huu watakuwa wamesimama kule wakikuangalia. Watu wa ulimwengu watangojea kuishe, lakini watasikia wewe ukiwa na imani. Kufika hapo wakasema hebu tukaone, kanajifanya sana katika mtu ka imani, na ni Elisha alikuwa akikasaidia. Bwana asifiwe sana. Tell your neighbor, neighbor, kuwa na uso kama ya Elijah na Elisha. Uso ya imani inaonyesha, mtu wa imani anaonyesha furaha. Sasa akasema watu, the prophets wale wengine walisimama huko wakasema, hebu tuone yule alikuwa akifanya Elisha aishi, sasa Elisha akinyakuliwa na maji. Kule megweterera woywo nĩ thĩna, kule metereire ũthikwo. Bwana asifiwe sana. Biblia ikasema Elisha akafika kwa hiyo nguo. Bwana asifiwe. Akatoa ile vazi. Akalitoa. Hebu nifanye vile niliona Elijah akifanya. Akalitoa, akasema niliona alikuja kuja. Akakuja kuja.
You must be a good student year 2026. Wacha ujuaji ni mbaya. Akasema niliona aliinua hivi juu ya maji.
Amen.
Akarudisha. Alipofanya hivi, wale wanaangalia, wakiangalia, hebu tuone hii kamutu Elisha kanajifanya niko Elija. Unajua akiambiwa aulize hawakuwa na yeye.
Yes.
Hawakuwa na wewe. Hiyo utauliza peke yako.
Amen.
Prayer and fasting kuanzia kesho ni yewe. Bwana asifiwe. Wacha wakumanga amange ugali na nyama. Wachana na yeye na mutura. Wewe anointing ni yako.
Amen.
Akasema hebu tuone kakinyakuliwa na maji. Akafanya akaangusha. Wakaona maji ya Jordan imesimama pande hii na pande hii. I thank God. This time Elisha akavuka peke yake.
Amen.
Elisha akavuka peke yake.
Amen.
Walipoona muujiza ule wa mwisho wa Elija na umetendeka kwa Elisha, wakakimbilia Elisha, wakapiga magoti mbele zake. Kuna watu watapiga magoti mbele zako unapofuata neno la imani mpaka mwisho. Wakapiga magoti, wakaanza kuabudu Bwana, wakamwamini. Haleluya! Wakasema hakika anointing na roho ile ilikuwa juu ya Elija imeshukia Elisha. Haleluya! Hey, wakaamini na kuanzia dakika hiyo wakamfuata.
Anaanza kumwambia mtumishi. Wewe unaenda witwo mtumishi. Na ndũrĩ kĩndũ kĩonekaga anointing ndĩonekaga ĩkĩruta wĩra. No ũrenda wĩtwo mtumishi. Stop that in the year 2026.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wakamuita mtumishi, wakamfuata, wakaanza kumwambia. Ona ukisoma hapo 19 to 24, don't go there. Wakamwambia unajuaje? Itũra rĩrĩ rĩ, maji imerogwa. Hii Maraba maji imerogwa. Watoto wamerogwa na pombe. Boma ni wezi wameroga. Bwana asifiwe sana. Akawauliza mnatakaje? Bwana asifiwe. Wakaheshimu the anointing. Wakaanza kumpelekea shida zako. Wewe, the anointing you don't honor, it cannot function in your life. Bwana asifiwe sana. Do you know aliwaambia leteni bakuli na mweke chumvi. Bwana asifiwe. Bakuli mpya. Akaenda yeye mwenyewe akamwagilia hiyo kisima, hiyo chumvi na hiyo maji ikapo. Wakaona ke Elija akiwa maji ilikuwa ba, lakini Elisha ameponya hakuna utasa tena. Utasa ukafika mwisho. Hii magonjwa ikafika mwisho. Wakajua huyu ni mtumishi. Ikasikika Syria, wakaanza kutumana. Kasichana kakasema kuna mtumishi Israeli, hata watoto watajua you are anointed. Bwana asifiwe sana. Mfalme wa Syria anatuma Naaman, jeshi, amri jeshi wa Syria. Akija anapewa na Elijah instruction. Maneno ya Elisha ikaanza kuwa na nguvu. Kamwambia enda ukanawe na hapo kwa mto. Akiwa ndĩreciragia, akiambia nĩ ũramenya karoho hiyo ndio inasumbua watu. Si nilikuwa nikidhani atatoka anipapase. Mwaka huu si wa kupapaswa. Mwaka huu ni wa kuamini neno, sauti ya unabii. Akaambiwa hapana, mwambie. Hata hakutaka kuona uso hiyo. Kamwambia ikiwa hataamini yeye akufe na ile uko. Kamwambia enda umwambie akanawe mara saba mto Jordan.
Amen.
Akaanza kufananisha hii hiyo ka Jordan kako na uchafu. Wewe wacha madharau. Ukiambiwa oga kwa uchafu, oge kwa uchafu. Bwana asifiwe sana. Na akaambiwa kwanza, akakasirisha mtumishi. Akaambia enda umwambie agoge mara saba, atoe nguo kama kijana, adai mara moja. Akidai ya saba, mwili utaru, ukoma utaenda na hiyo maji chafu, na yeye mwili wake utamletea. It happened. Watu wakasema kuanzia leo hatutawahi cheza na Elisha tena. Unachohitaji ni double harvest. Double harvest. Elisha akapata double harvest. Ishara na miujiza zikaanza kutendeka. Haleluya.